Au unaona ni viongozi wa klabu ya Yanga tayari. Yanga goli 2, nusu fainali ya kwanza, nusu fainali ya pili ni tarehe 17 kule nchini South Africa. Sasa nataka tupate maoni kidogo. Kiongozi, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana Shehe.
Bwana,
Nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata ushindi wa goli 2. Hizi ni dakika 90 za mwanzo, bado ziko dakika 90 tena kule South Africa. Kwa hiyo kwa upande wetu hatuendi na confidence, tunaenda na confidence kwamba tuna goli 2. Tumetangulia kupata ushindi. Hilo ndio kubwa tunaloshukuru Mungu. Yeah.
Lakini maandalizi sasa naanza. Ukitazama kikosi cha Yanga tayari mna ushindi, ni nini ambacho mnawaambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa sasa?
Tunawaambia kwamba tuombee Mwenyezi Mungu tuweze twende tukapate ushindi tena South Africa. Hilo ndio kubwa tunalotaka kwa sababu nia yetu sisi ni kuchukua hili kombe, sio kufika fainali, kuchukua hili kombe.
Ndio nia ya Yanga na nguvu na milioni 10 imechukua leo ya mama Chap.
Na uwezo huo tunao na nguvu tunayo shehe. Sio milioni 10 shehe, ni milioni 20.
Milioni 20, goli 2 milioni 20.
Kila goli milioni 10 shehe.
Na kwa kweli milioni 20 kaka.
Yeah, tumechukua milioni 20.
Na kizuri ni kwamba Yanga wanatafuta kuchukua makombe matatu ndani ya msimu mmoja, makombe mawili ndani na moja kimataifa.
Manne shehe, ni manne.
Nazungumza makombe yale ambayo yanahusisha moja kwa moja, acha.
Shehe, ni makombe manne, yote ni makombe yanayotambuliwa na taasisi za mpira. Ngao inatambuliwa, Confederation inatambuliwa, Azam inatambuliwa na ligi inatambuliwa. Kwa hiyo shehe, ni makombe manne. Na msimu huu utayakuta Jangwani.
Yanga wanatafuta makombe manne. Tutakuta Jangwani, naongea bro pia hapa simwachi.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Bwana brother, tayari hongera kwa ushindi. Goli 2 nyumbani, mechi ya dakika 90 za kwanza, dakika 90 za pili, viongozi wa Yanga mnaondokaje kwenda South Africa sasa?
Bado mechi haijaisha. Tuna mtaji wa goli 2, lakini bado kazi ni ngumu. Tuna dakika 90 za kucheza away. Umeona jamaa wanavyocheza, ni wazuri, hawana pressure, wako composed, wako vizuri sana. Lakini sisi pia tulikuwa na pressure kwa sababu lazima tufanye vizuri nyumbani. Na pia ile imetucost. Ukiona timu mechi ilivyokuwa inachezwa, utaona kabisa watu, waamini wachezaji walikuwa na pressure, wanajua mashabiki wako uwanjani, wana watu wote wamezunguka. Lakini tukienda kule mara nyingi tumeshapindua meza za kutosha. Na hii tunaenda kupindua na tunaenda finali.
Na hii mnaenda kupindua, mnakwenda finali.
Tunaenda finali.
Hongera sana.
Inshallah, nashukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.